Rukia Ruki aliyekuwa mwanamke wa Mbosso Khan, mzazi mwenzake na Mbosso Khan ambaye kanunuliwa gari siku ya jana na Mbosso, ameweza hapa kuandika ujumbe wa kumshukuru Mbosso kwa kumnunulia hilo gari. Watu bwana walizungumza maneno mengi sana kwamba eti Rukia Ruki inaonekana yuko available kwa Mbosso muda wowote saa yoyote akitakwa. Ndio maana ameweza kununuliwa gari, lakini jamaa amedai kuwa anawanunulia mabebi mamazi wake wote. Anawanunulia mabebi mamazi wake wote 6. Kwa hivyo Kirungi akasema kuwa kila akipiga hesabu wamebaki wangapi, anaona kabisa kuwa anaenda kumtajirisha huyu nanasi na kujenga nyumba nyingine 3 kwa hela zake. Anasema kuwa haya sasa inatakiwa ajiandae kumkabidhi pia gari mwanamke mwingine aliyezaa na Mbosso anayefuata baada ya Rukia Ruki. Sasa Rukia Ruki kaweza kumjibu, akaweza kuandika shukrani zake, sio kujibu, kaweza kuandika shukrani zake kwenda kwa Mbosso baada ya Mbosso bwana kuwa amemnunulia gari safi kabisa, na watu wanaenjoy. Sasa kuna wengine ambao walikuwa wanasema kuwa walimuuliza Mbosso kwamba kama mpango wake ni kuwanunulia mabebi mamas wote aliozaa nao gari, vipi wale walioolewa? Aoni kama ataleta mgogoro kwenye ndoa zao? Vipi wale walioolewa, haoni kwamba ataleta mgogoro kwenye ndoa zao? Kwamba ananunulia mwanamke wa mtu gari tikisa alizaa naye, haoni kwamba ataleta mgogoro kwenye ndoa zao? Kwa sababu unaweza kukuta wengine wameolewa na wanaume ambao labda kipato ni cha chini na nini, kwa hivyo ile inakuwa kama dharau kwamba bwana mwanaume wake ameshindwa kumnunulia gari, amenunuliwa na ex wake. Sasa Rukia Ruki ameweza kuandika hapa shukrani zake kwenda kwa Mbosso kwa kumwambia kwamba Mbosso my friend, baba mtoto wangu, mkali wa hizi kazi, asante sana tajiri yetu wa misimu yote, barikiwa sana, Allah kuzidishia ulipotoa, amen amen, inshallah. Anasema asanteni sana. So akawataja hapa pia nanasi ambao wameweza kumletea hilo gari lake. So hapo huo ndo ujumbe ambao Rukia Ruki kaweza kuandika. Anasema Mbosso my friend, baba mtoto wangu, mkali wa hizi kazi, asante sana tajiri yetu wa misimu yote, barikiwa sana, Allah kuzidishia ulipotoa, amen amen, inshallah. Akawatagi nanasi na kusema asanteni sana. Huyu hapa akasema Rukia Ruki, mashallah, binti yangu hapa, baba yako nalia tu, wa kuninyamazisha ni Cox dawa yao. Huyu akaja akasema kwamba Rukia, baba watoto wako ameweza jamani, ameweza sana mashallah. Huyu anasema kwamba Rukia mkwe wangu mimi, anasema nikikumbukaga, anasema Mungu mkubwa na ipo siku nafurahia sana na unajua ni kwa nini. So hawa ni baadhi ya replies hapa kwa Rukia Ruki baada ya kuwa ametoa shukrani zake kwenda kwa Mbosso Khan kwa kumwambia tajiri wa muda wote anampenda sana, abarikiwa alipotoa na nini. Safi kabisa. Wacha nikupitishe kwenye maoni ya watu sasa baada ya kuwa huyu Mbosso kamnunulia huyu Rukia Ruki gari, watu walikuwa wakizungumza nini? Wanasema kuwa eti Rukia Ruki uko available sana kwa Mbosso Khan, ndio maana ameweza kununuliwa gari, sijui nini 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 nini. Huyu akaja akasema mwenzangu Rukia Ruki anasema you deserve this, una roho ya pekee, una roho ya pekee yako, mashallah. Huyu akaja akasema kaweza mpaka kaweza tena. Huyu akaja akasema ukiona hivyo basi asumbui kwenye kupasha kiporo. Ukiona hivyo basi asumbui kwenye kupasha kiporo. Ndo watu wanavyozungumza hivyo kwamba bwana ukiona hivyo basi Mbosso anakuwa anapata anachokitaka kwa wakati kutoka kwa huyo mwanamke. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu anasema da, njoo usome comment mwaya, akamtagi hapa rafiki yake. Huyu anasema kwelo, lakini anaonyesha kwamba kweli. Huyu akaja akasema sio asumbui, huyo ni King'ang'a Promax, akiachwa ana kazi ya kutafuta wanaodeti na bwana anawashughulikia. So huyu hapa anasema kuwa Rukia Ruki ni king'ang'a Pro Max, eti yeye akiachwa kazi yake ni kuanza kufuatilia wanaodate na bwana yake, huyo ex wake, then anaanza kuwashughulikia. Kwa hivyo inawezekana wanawake ambao wanaingia kwenye mahusiano na Mbosso baada ya huyu Rukia Ruki, kazi wanayo. Huyu anasema kweli, kwa kweli. Huyu anasema kumbe kuna vya kupasha kiporo. Huyu akaja akasema kwa kweli kiporo hasumbui kutoa. Huyu anasema swa akiitwa anajiendea tu. Huyu akaja akasema kwamba na ndio ilivyo, mwanaume ukitaka aendelee kukuhudumia, akikuhitaji anataka uwe unampa, ukimnyima tu na huduma ndo kwa heri. Huyu akaja akasema kila ikitakiwa ipigwe inapigwa shwa shwa shwa. So huyu hapa anasema kuwa mwanaume ukitaka aendelee kukuhudumia basi hakikisha kiporo kinapashwa bila kuwa na moto mwingi, bila kutumia moto mwingi. Kwa kufanya hivyo huduma utapata safi kabisa, lakini ukibana huyu hapa anasema kuwa huduma utaisikia kwenye bomba. Huyu anasema kwamba Rukia anastahili walai. Mganga wa Rukia afanyiwe kipaimara, kaweza kurudisha mwiko kwa mpishi. Mganga wa Rukia afanyiwe kipaimara, kaweza kurudisha mwiko kwa mpishi. Huyu akaja akasema da, aise komenti yako hata amecheka kweli kweli hapa. Huyu akaja akasema ni mpole sana, inaonekana anamheshimu sana Mbosso pamoja na kwamba Mbosso ana matatizo yake. Ni mpole sana, inaonekana anamheshimu sana Mbosso pamoja na kwamba Mbosso ana matatizo yake. Huyu akaja akasema kuwa mjini heka heka, msisahau wadada kupendeza. Huyu akaja akasema tena kalipa cash kabisa, Mbosso hana mbambamba. By the way hawa ni Nanasi Limited wenyewe wanasema kuwa tena Mbosso hajalipa kidogo kidogo, yeye kalipa cash. Huyu anasema kesho msije mkarudi kuwa mnamdai, tumezoea kuziona hizo mambo. Huyu akaja akasema kwa hiyo unamsimanga kwamba kwa hiyo unasimanga wanaolipa kidogo kidogo, sawa. Anasema kwamba sawa, wao hawana mbambamba. Huyu akaja akasema kuwa ila sio anaconda hiyo au ni new model ya mwaka 2026. Huyu akaja akasema kuwa oh, nasemaje huyu? Kalio la nyani sio anaconda hiyo. Huyu akaja akasema huyu anasema kwamba anastahili, amekaa na watoto wote wa Mbosso kwa upendo licha ya udogo wake. Hongera sana Rukia Ruki.